Ni wazi kwamba katika maisha yetu iko mizigo mbalimbali ambayo tunajitwika na inatuchosha katika maisha yetu. Bahati mbaya sana hii mizigo wakati mwingine inaonekana ni mizigo mizito sana kwenda nayo. Mzigo wa kukata tamaa, mzigo wa kukataliwa, mzigo wa kukosa fedha, mzigo wa madeni, mzigo wa maradhi. Haya yote tunayapokea kama mizigo ya maisha katika maisha yetu ya siku kwa siku. Leo katika kipindi chetu cha Sunday Blessings tunaenda kuangalia mwaliko wa upendo na huruma kama yalivyotumika maneno hayo na kasisi, lakini kimsingi kipindi chetu tunaenda kukipa jina la Jipe Nafasi Tua Mzigo, ama Tua Mzigo alafu kisha ujipe nafasi. Kwanza kabla tujaendelea na kipindi chetu, naomba nikukaribishe katika chaneli yetu uweze kusubscribe, kucomment na kulike kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia kumbuka kuweza kushare kipindi hiki ama linki hii na watu wengine, ili na wao pia waweze kuwa sehemu ya wale wanaopata mafundisho haya sawa na wewe jinsi unavyopata. Kwa hiyo sawa, naomba nikualike tuweze kuendelea moja kwa moja na kipindi chetu, ya kwamba kimsingi katika maisha yetu yako mambo mbalimbali ambayo tunayapitia, na hayo mambo yanaonekana kuwa ni mzigo mzito wa kimaisha. Unaweza ukaona kwamba mzigo huu haubebeki, mtu anaumwa kwa muda mrefu, mtu amekuwa na madeni yanayomwandama kila kona, anapigiwa simu anadaiwa, mtu anakwenda anakataliwa, kile unachokifanya unaona hakuna anayekipokea. Kimsingi unaona kwamba wewe umepokea mzigo mzito sana katika maisha yako. Kuna mambo mawili tutayazungumzia katika muktadha huu, lakini jambo la tatu tutaenda kuangalia hatua tatu za msingi ni za jinsi gani ya kuweza kujipa nafasi na kutua huo mzigo. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kuliangalia ni kwamba kwanza lazima ukubali kwamba kuna kipindi kinafika wewe unakuwa umechoka. Kuchoka au kukubali kuchoka sio udhaifu. Kukubali kuchoka ni hatua mojawapo ya ushupavu na kuonyesha ukomavu wako kama binadamu, kwamba wewe umechoka, na unapokuwa umechoka kimsingi unahitaji kupumzika. Inaweza ikawa ni uchovu wa kiakili, inaweza ikawa ni uchovu katika fikra, inaweza ikawa ni uchovu wa kimwili, lakini kimsingi umechoka. Kile unachohitaji kufanya unaona nguvu ya kukifanya kwa ufanisi hamna, kimsingi umechoka. Katika hali hiyo, mwaliko ni kwamba lazima ukubali kwamba wewe umechoka, na kwa kuwa umechoka unapata mwaliko sasa ya kwamba unahitaji kupata hatua nyingine zaidi ya kuichukua, ambayo hiyo hatua itaweza kwenda kukusaidia. Hatua gani? Ndio tunaenda kwenye jambo la pili. Jambo la pili hili ni kwamba wewe kubali kubadilishana mzigo na Mungu mwenyewe aliyekuumba. Kubali kubadilishana mzigo na Mungu. Na hapa ndipo kasisi alipoweza kutumia neno moja akasema, Yesu aliwaalika wanafunzi wake, anasema jitueni mizigo yenu mkailete kwangu. Kimsingi anasema jifunzeni kutoka kwangu. Yesu anayo mafunzo. Kwa hiyo hapa Mungu anatualika kwamba mzigo mzito unaojitwisha kwake yeye anaweza akaupokea na kwako wewe ukawa umepata wepesi wa kuendelea na maisha. Inaweza kuwa ni mzigo kama huo, unaona kwamba umepata udhaifu wa moyo, unaona kwamba wewe umekuwa na madeni mengi, wewe umeona kwamba vitu vyako haviendi. Kimsingi unaona kama vile umejitwika mzigo mzito sana. Yachukue haya yote yapeleke kwa Mungu. Kuna watu wamefanya makosa katika dunia hii, lakini kuna nyakati unafikiri kwamba there is no point of return, yaani umefanya makosa, umekwenda unakwenda unakwenda. Tunaweza tukatumia kwa muktadha huu kwamba mtu ametenda dhambi, amekwenda kiasi ya kwamba anafikia hatua unaona kwamba ni kama vile hatua ya kurudi nyuma tena haipo. Wakati huo ndio Mungu anapokuambia kwamba tua huo mzigo, rudi kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu na mpole, ili wewe uweze kujifunza kwake. Unapotua mzigo kwa Mwenyezi Mungu, haya yote unasema umemwachia yeye, anakupa ahueni ya nafsi yako, wewe unaweza ukaendelea kujijenga upya na kujirudisha katika upya wako. Yakatumika hayo maneno kwamba wewe unajijenga upya na unajirudisha katika upya wako kama binadamu, ili uweze kupiga hatua nyingine. Hayo ni mambo ya msingi sana. Jambo la tatu ambalo tutaenda kuliangalia sasa ni kwamba ni hatua gani ambazo unatakiwa kuweza kuzipitia ili kuweza wewe kutua huo mzigo na kuhakikisha kwamba unatembea kama mtu, lakini unatembea kama kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe unatembea kama sasa mtu huru, fikra mpya, mawazo mapya, nguvu mpya ya kuweza kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Tunasema kwamba jambo la kwanza ni kwamba lazima ukubali amani itawale Au iwe juu ya wasiwasi na mashaka yako yote. Kubali amani iweze kutawala katika nafsi yako. Wewe unaweza ukawa unatembea lakini una wasiwasi mwingi, una hofu nyingi. Kuna watu wanatembea hata akiona kivuli anashtuka, akijigonga kwenye ujani anakimbia, ama wakati wote anatembea anasikia kama kuna sauti nyingine iko nyuma yake namfuata nyuma. Upo katika mahangaiko na wasiwasi na mashaka mengi, lakini hii hofu, uoga na hivi vitu vyote inaweza ikatawaliwa kwa wewe kuwa na nafasi ama kuwa na nafsi ambayo imekubali amani kutawala ama kuwa juu ya kila kitu. Kimsingi, unapokuwa umekubali hivyo, tunasema ya kwamba wewe umekubali kumwalika Mwenyezi Mungu ili aweze kutengeneza nafsi yako iweze kuwa hai zaidi siku hadi siku. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili tunasema kwamba wewe hakikisha kwamba unamwachia ama unatembea kwa imani. Unatembea kwa imani. Kutembea kwa imani maana yake ni nini? Kutembea kwa imani tunasema kwamba wewe umekubali kwamba Mungu ndio kila kitu. Kumbuka kwamba yako mambo mengi yanayotokea katika maisha, lakini unaweza ukakutana na changamoto mbalimbali, labda ni ajali, labda ni shida mbalimbali, mambo hayaendi, vitu haviendi katika maisha. Unaona vitu haviendi, ulikuwa ni mwanafunzi, masomo yanakatizwa, unashindwa kuendelea, mambo hayaendi. Lakini kumbuka kwamba katika haya yote Mungu ni juu ya kila kitu. Kwa hiyo unapojua ya kwamba Mungu anaweza kila jambo na wewe binadamu uko chini yake, hapo unakuwa umemwalika Mungu kuhakikisha kwamba wewe maisha yako anatembea katika mwanga wa Mwenyezi Mungu. Wewe unampa Mungu nafasi. Ndiyo maana kasisi aliweza pia kutumia hilo neno kwamba jilindeni ama tueni mizigo, alafu kisha njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na hiyo mizigo, alafu hiyo mizigo itueni kwangu, ninyi mtabaki kuwa wepesi, mtaendelea na shughuli zenu za mambo yenu kama kawaida. Utarudi kuwa mpya, utaendelea upya na mambo yako yatageuka kuwa mapya. Hilo ni jambo lingine la pili na la msingi ambalo kasisi aliweza kulizungumzia. Jambo la tatu ni kwamba wewe kubali kwamba njia yako ni njia ambayo imenyooka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Njia yako ni ile njia ambayo imenyooka kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Unaitafakari njia yako, unaitengeneza njia yako, unarudi katika njia yako. Hiyo njia yako ambayo ndiyo maono yako ya kupeleke kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Ukishakubali maono yako kukupeleka kwanza kwa Mwenyezi Mungu, maana yake kimsingi ni kwamba wewe umekubali kwamba Mwenyezi Mungu atatawala kila kilicho kwa cha kwako, na wewe mambo yako yataenda kuwa katika safari ambayo ni safari nyoofu, safari ambayo ina matumaini mapya, safari ambayo ina mwanga mpya. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia, na kwanza tukutakie sana heri ya hii siku nzuri, siku ya Jumapili, ama hii siku ambayo ni siku tunakuletea kipindi cha Sunday Blessings. Tunakutakia baraka zote za Mwenyezi Mungu na nguvu ya kuendelea kuanza upya na kuishi upya katika yale yote ambayo alikuwa ama yalikuwa anakusumbua kama mizigo, uituishe ili Mungu mwenyewe aweze kuibeba, ubaki kuwa mtu huru, kiumbe mwenye kumfuata Mwenyezi Mungu kwa uhuru na upendo mkubwa. Asante sana, tukuombe tena uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini pia tunakuomba kipindi hiki uweze kucomment na kulike ili kukipa thamani zaidi, lakini pia usisahau kushare na watu wengine link ya kipindi hiki ili na wao pia waweze kuwa sehemu ya wale ambao wanapata mafundisho hayo ambayo na wewe unayapata. Tunasema kila siku kwamba kitu chote ama chochote katika maisha yako kinaanza na wewe. In that way it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.